Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumetoka kukuletea moja kati ya story ambayo ina trend na kuzungumziwa sana mitandaoni ni kuhusiana na washindi waliotajwa leo kwenye ile East African Fashion Award ambazo ni tuzo ambazo zinatolewa na East African Fashion Award. So baada ya pale tumeona washindi ni Diamond Platnumz ambaye ameshinda kwenye wavaaji wasanii wanaovaa vizuri wa kiume kutoka hapa East Africa. Vile vile Nillan tumemwona ni mtoto wa star wa kiume ambaye anavaa fresh.
Wa kiume.
Sasa Nillan bwana, kumezuka na stori nyingi sana.
Wajivunie.
Watu bwana wanaanza kusema kwamba kumbe ndio maana bwana Zari alikuwa anatutukana. Kumbe bwana mtoto wake amesha brandi.
Ameshakuwa na jina kubwa.
Ya ndio maana bwana anatutukana nini. Na kweli mimi nikaona ni point kwamba alikuwa anamdefend mtoto wake kwa sababu anajua kabisa kwamba huyu mtoto ni star.
Yeah, of course ni brand ya sasa hivi, ni brand kubwa yeye na baba yake.
Kwa anapochafuliwa maana yake inakuwa ni shida.
Lakini kuna madogo anavaa vizuri, lakini nashangaa.
Tiffah bwana anavaa vizuri kuliko hata Nillan, unajua.
Kuna tukichukulia Nillan na yule mtoto wa Lei, wa ni Lei ya Lei Kigosi yule.
Ray Kigosi.
Yule dogo anavaa sana. Tukimchukua dogo la mtoto wa Rayvanny, japokuwa yeye ndo amemchukua kwenye cover hizo fashionista, yani yeye ndo anakuwa anatumika kwenye cover ile, yani wanamweka.
Za Vago Challenge, Vago Challenge.
Sasa ukiangalia yule dogo anavaa sana. Tofauti na aka Nillan. Nillan kanavaga tu kawaida mama track na nini.
Kwa maana yake wewe sasa unataka kumpondea Nillan.
Mimi ningetoa tuzo kwa wengine. Kwa wengine watoto wa mastaa wengine.
Kwa ungetafuta wengine.
Yeah, yule dogo sio kivile sana, unajua. Yani anavaa kawaida, lakini kuna wengine ambao wanavaa wanakamia, ukuta mtoto katengeneza katinda mpaka nyusi.
Japokuwa akai uchi lakini anavaa kawaida.
Na watoto kama vile Jaden huyo mtoto wa Lei, mtoto wa Rayvanny, mpaka uchiki mtoto wa Rayvanny ukija kuangalia kwenye akaunti yake, yani dogo bisho sana yani.
Yeah, of course dogo bishoki noma.
Unaona? Sasa ndio hivyo, lakini ndio hivyo wanakwambia aliyenacho huongezewa. Kwa dogo kashinda na mamake inabidi ajivunie, afurahie. Unaona mashabiki zake na Zari wanajivunia sana.
Anasema kwamba wow, Nillan, congratulations to you. Ndo mkiona Zari anatupiwa picha za watoto wake, mnaona shida. Ndo mjue kuna vitu kama hivi. Kasha brandi mtoto huyu. Mama ana akili sana. Ingine ana akili sana. Anasema kwamba ana akili pia nyingine ya ziada. Licha ya kuwa ana akili sana, ana akili pia nyingine ya ziada. Hongera sana Zari, bila jitihada zako Nillan asingefika hapo. Sasa kuna mtu huko anakubishia wewe sana bishia
Kwamba bila jitihada za mimi nimebishi kwamba kuna watoto wengine ambao wanavaa vizuri sana zaidi ya Nillan, ila kwa sababu tu hapo mtoto amekuja wamemuona ni star.
Nillan
Kwa sababu hizi tuzo ukija kuangalia kama Diamond kwa wasanii wanaovaa vizuri. Diamond amechukua tuzo ya wasanii ambao wanavaa vizuri.
vizuri. Wewe unasemaje?
Jux kwa mimi. Unaona? Kwa hiyo hapo tena tuzo ameongezewa. Yaani tunarudi kwenye kauli ya kwamba mwenye nacho huongezewa. Kwa Diamond tu amebidi atokeze kwa vile ni star.
Kwa vile ni star.
Ukiangalia Diamond uvaaji wake sio kivile sana. Jux ni mtu ambaye anatokelezea sana kiukweli. Kwa hapa East Africa naweza kusema kwa wasanii wa kiume yule jamaa anavaa vizuri sana sana.
Jux.
Yeah. Alafu kwa watoto sasa, huenda tujuma watoto wengine wa mastaa, lakini kwa nani yule wa kike,
Je, yule mtoto yule sijui Bale sijui na nani yule alafu na Tiffah.
kale katoto hatujakaona kwa sababu ndo kwanza tumekafahamu. Kwa sababu ndo nimekaona mara ya kwanza.
Hebu wacha tukafuatilia hapa hivi nijaribu kukaona kwenye akaunti yake Instagram hapa, alafu uweze kutoa wewe kwamba wewe unaonaje kuhusiana na uvaaji wake pamoja na wa Tiffah.
Yeah.
Huyu hapa kwanza ni Doubt of DJ Mo and Sizes 8.
DJ Mo. Au itakuwa ni DJ wapi huyo?
DJ Mo and size na size 8.
Yaani mtu na mke wake hapo sasa.
Mtu na mke wake huyu, na ana followers 381,000. Lakini Tiffah ana followers milioni 2 point kama sita.
2 point kama sita.
Alafu amefollow watu watatu tu. Kwa ukiangalia uvaaji wake hapa, wewe sasa ambavyo unaweza ukasema wewe si mtu wa kujaji.
Watoto ni hatari. Watoto ni hatari.
Ako nakukubali. Mimi naona na Tiffah anafanana tu.
Yaani watoto ni yaani ukiingia hata kwenye akaunti ya Tiffah, unajua Tiffah nguo anazovaa anazovalishwa na mama yake ni za kawaida sana, unajua.
Lakini kanatupia vizuri.
Mtoto anatupia kijanja kweli, unaona? Ni halali kabisa dogo hata kushinda. Ni halali kabisa, yupo sahihi waliotoa
Kwa hapo uko vizuri.
Yupo, ndio maana Tiffah hajachukua. Lakini kwa sababu wa kiume
Alafu Tiffah sijui hakutajwa? Hakutajwa kwenye nani, kwenye tuzo.
Atakuwa ametajwa lakini ameshindwa. Unajua wanakuwa nominated wapo wengi lakini anayekuja kutokea ni mmoja mshindi.
Bwana, comment za watu hapa kwa Nillan ni nyingi sana. Akaanza kusema kwamba yes, kuna wengine wanasema kwamba wow, congratulations Nillan. Kuna wengine wanasema kwamba smart boy. Kuna wengine wanasema kwamba du, kweli bwana. Oyo, kuna wengine wanasema kwamba congratulations love. Kuna wengine wanasema kwamba congratulations Nillan. Utatukanwa leo wewe. Ungeweka hiyo kwamba bwana.
Lakini ndio hivyo tu kwamba kwa sababu unajua wengine hawana majina. Hata tukienda kiuhalisia yule mtoto wa Ray anavaa sana.
Ray Kigosi.
Ray Kigosi. Yule mtoto ni star. Kusema labda kwa sababu babake hana upepo wa kivile. Yaani tuchukulie mtoto sasa ungekuwa hata ni wa marehemu Kanumba. Yule mtoto wa Ray, ingekuwa ni hatari. Alafu ndo na Kanumba bado yupo sasa. Alafu mtoto ni wa kwake. Ingekuwa ni hatari. Yaani wakina Nillan usingekuwa nasikika wakina Nillan wakina nani, kwa sababu yule jamaa alikuwa na jina kubwa sana.
Ingekuwa ni moto.
Kwa hiyo hata mtoto wake pia angekuwa na jina kubwa.
Kubwa vile vile.
Kwa hiyo Nillan amechukua kwa sababu mama yake ni star, babake ni star.
Hata Ray ni star vile vile.
Lakini hana upepo wa kufikia kina Mondi, kufikia kina Zari. Mke wa Ray na Zari mbali kabisa. Zari anampiga gepo hapa, yani mbali kilomita nyingi.
Ya, mke wa Ray si nani yule?
Yule Chuchu Hansi.
Chuchu Hansi.
Yeah. Majina la Chuchu Hansi ni hawezi kulinganisha na Zari. Zari ni star, Diamond ni star. Yaani mtu anaongea Wanaangalia mastaa, mtu ambaye kidogo ana jina kubwa nini.
Na hizi tuzo wanaangalia mastaa tu. Ndio asije akatoa tuzo akaanza nani huyu?
Huyu mbona tumfahamu sisi, Chuchu Hansi ndo nani?
Unatoa tu watoto huko.
Mnaokota tu ndugu zenu huko mnaanza kuwapachika.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba hongera sana Nillan, ni mtoto mzuri. Mwingine anasema kwamba congratulations Nillan. Mwingine anasema kwamba lovely. Kuna mwingine anasema kwamba congratulations Prince Nillan. God bless you, mtoto mzuri. Wonderful. Congratulations Prince Nillan. Wow, wonderful. Congratulations baby. Congratulations baba. Congratulations Nillan. Wow. Congratulations to him. Kwa hiyo anasema kwamba congratulations, congratulations Prince, congratulations Prince. Congratulations sijui nini. Jamani, congratulations. Hongera sana jamani. Bila kumsahau Mama T. Naamini mchango wako ni mkubwa mno mpaka Prince Nillan kufikia ushindi huo. Hivi mzazi hapa alikuwa anahusika kwenye mchango wote ule?
Manake si ile kumvalisha nguo, unatafutia nguo nzuri. Yeye ndio mchango wake huo sasa kwamba unajua sometimes siku hizi bana kila kitu ni pesa. Kwa hiyo hata mtoto akioga, kwa hiyo usimwache mtoto wako akaacha kuoga. Mtoto amepoka vumbi, unafanyeje? Kumbe kuna watu unashangaa mtoto kiasi kuna anavaa vizuri, wanasema sasa wakaja hata wa benki, tunataka tumweke kwenye benki account ya watoto tupige picha yake au tuweke kama cover.
Cover.
Kwa hiyo unaonaje mtoto wako anaanza kupata madili. Sasa mtoto unamwacha anapigwa vumbi pale ukikuta naye yani unaweza kukimbia, mtoto anaona anaoga unga, anaoga majivu, yani mtoto Hatari, yani ukutana naye tu hivi sebuleni unataka kukimbia.
kapuka bala.
Kumbe mtoto wako. Kwa hiyo mtoto wako atakuwa mzazi, itakuwa wewe yani kipaumbele cha kwanza kumtengeneza, kumnunulia nguo nzuri, kumvaa. Kwa kuna watu wanatamani mtoto wako, wanapita hata majirani. Wanashangaa anapata dili kwamba mtoto ambaye kidogo anaweza akafaa kwenye hii cover, labda tuchukue mtoto fulani tumpige nini afu tuweke kama cover. Unajua kwa unapata dili kivile. Sasa Zari anapewa pongezi kwa sababu yeye ndo anamvalisha, ndo anamuosha, ananunua nguo nzuri, anamvalisha nini kama vile.
Diamond
Diamond yeye unajua mwanaume waga yeye ni wachache sana labda tu kutoa hela. Yaani labda tu Haupo kabisa pale.
Mchango wake haupo.
Kwa hiyo mtoto bado kabisa. Kwa hiyo labda yeye ni kutoa hela, anawapa nendeni mkanunue nguo. Mamake ndo anajua sasa ninunue nguo gani nzuri za kumfaa mwanangu.
Za kumpendezesha mtoto akawa katika muonekano fulani amazing, sio? Bwana ndo hivyo, tumeweza kukuletea tu comment za watu baada ya Nillan kuwa ameshinda moja kati ya tuzo ambazo zimetolewa leo na zimetolewa na fashion au wanajiita East Africa Fashion Award, au sio? Weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.